Sauti
Sasa unaona wale watu tunaumia ni wale watu hatuna pesa.
Kila kitu imepanda.
ya Sauti
Tunalipa ushuru.
Sioni kama ita improve anytime soon.
ya Wanjiku.
I hope wanaweza tusikiza. Tumechoka na tumechoka.
Lakini hata nyinyi wananchi saa zingine huwa mnasumbua sana.
Aguzwe na Mungu na hii ujumbe ifikie.
SautiYaWanjiku.
SautiYaWanjiku hii leo inaangazia kukamatwa kwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno kwa madai ya kuchochea jamii zinazofurushwa kutoka msitu wa Mau. Inasemekana Ng'eno alikuwa anaongoza maandamano ndani ya msitu huo, sehemu ya Masai Mau ambayo inasimamiwa na serikali ya kaunti ya Narok. Polisi pia waliwakamata wawakilishi wadi wawili ambao walikuwa wameshirikiana na Ng'eno katika maandamano hayo. Ikikumbukwa sehemu hii ya Masai Mau iko na Wanjiku zaidi ya 20,000 ambao wanaishi ndani ya msitu. Swali ni je, imefikaje hadi mbunge huyu na wawakilishi wadi wakaamua kuandamana? Je, ni uongozi umekosekana kuhusu jinsi zoezi la ufurusho wa Wanjiku unaendeshwa hadi kupelekea wanasiasa kama Ng'eno kuchukua hatua ya kuongoza maandamano kupigana na agizo la serikali? Mwanzo wa wiki hii, SautiYaWanjiku ilisisitiza kuna umuhimu wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuzungumzia zoezi la ufurusho ambalo linaendelea Mau. Hapo jana, Dr. William Ruto alivunja kimya chake na kusema serikali itawaruhusu wanafunzi wanaosoma katika shule 15 ambazo ziko katika msitu wa Mau kuendelea na masomo yao muhula wa tatu. Akizungumza eneo la Kibra, Ruto alisema kila mtoto ana haki ya kwenda shuleni na lazima haki hiyo iheshimiwe. Ni vyema ijulikane, ingawa SautiYaWanjiku inaunga mkono uhifadhi wa mazingira, haswa msitu wa Mau ambao ni chemichemi ya kuhifadhi maji nyakati za mvua na kutusaidia sisi Wanjiku nyakati za ukame, kuna umuhimu wa kuzingatia haki za kimsingi za familia ambazo zinafurushwa kutoka msitu huo. SautiYaWanjiku inaendelea kukariri, serikali yetu inapaswa kujua imepita zaidi ya miaka 20 marais tofauti wakijaribu kutatua mzozo wa Mau na hadi sasa hamna yule amepata suluhu. Hii ndiyo sababu nikiangalia misimamo mikali ya Waziri Keriako Tobiko na mshirikishi wa kanda ya Rift Valley George Natembeya, najiuliza kama umefuatilia historia ya jinsi Wanjiku walijipata ndani ya msitu huo. Kwa mfano, Natembeya na kamishna wa Nakuru Erastus Mbui walitofautiana kuhusu agizo la kufunguliwa kwa shule 15 ambazo ziko Mau. Akizungumza na kituo hiki, Natembeya anasema hamna mitihani katika shule hizo, huku Mbui akisema wanafunzi wanaendelea na mitihani. Pili, Natembeya alisema kamishna wa Narok Samuel Kimiti ndiye alipaswa kutoa tangazo la kufunguliwa kwa shule hizo. Hapa ndiyo nasema nipe nikupe hii ya maafisa wa serikali na wanasiasa kama Ng'eno ndiyo imekuwa kizingiti kikubwa katika uhifadhi wa Mau na hata si Wanjiku anayefurushwa. Nikimaliza, naomba niseme hivi. Wanjiku anayefurushwa Mau hana kosa lolote. Serikali ndiyo inapaswa kulaumiwa kwa kukubali Wanjiku huyo kulaghaiwa na wakora waliomuuzia shamba. Nasema serikali ndiyo inapaswa kulaumiwa kwa kuwapa hati miliki na kujenga hadi shule za kutumiwa na Wanjiku katika msitu, na ikijua ni kinyume cha sheria. Serikali ikijua hivyo itachukua jukumu la kuangazia uongozi ili kuendesha zoezi hili kwa njia ambayo inazingatia haki za Wanjiku ambaye hana hatia. La sivyo, swala la kuhifadhi mazingira katika msitu wa Mau na misitu mingine nchini litabakia mdomoni mwetu milele na milele. Amina. Franklin Wambugu, SautiYaWanjiku.
SautiYaWanjiku.